Jamii zinazoishi Kimende, eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu, zilipokea matibabu bila malipo kwa ushirikiano na kanisa la Orthodox la Kimende. Askofu mkuu wa kanisa hilo Andreas Makarios alisema walipokea kikundi cha wataalamu 18 kutoka chuo kikuu cha Thessaly kutoka Ugiriki kwa ushirikiano ili kuendesha matibabu bila malipo kwa watu walio hatarini. Makarios alibainisha kuwa familia nyingi hazina uwezo wa kununua dawa na kugharamia matibabu ya magonjwa sugu ambayo ni ghali sana. Alisema kanisa limeanzisha huduma za afya kote nchini ili kuboresha huduma za afya kwa Wakenya.
Okay, how old is he?
This is the second measurement.
The doctors who are here with us come from the University of Thessaly, from Greece. They are 18 in number, and they are giving their services freely by providing to the people free medical checkup and also medicine.
We are very happy to be here again to provide our services to people to Kenya. We have bought a lot of drugs for pharmacies in Kenya, and we provide our services to people here. We hope to be here again next year to help the people in Kenya.
We are privileged to have a very active Highness, Bishop Makarios, an Orthodox bishop who is very generous and always speaks things about others. He has organized a free camp and he has brought 18 nurses from the Thessaloniki University.
Mtazamaji, ni afueni kwa wakazi wa Mairua eneo la